Na mtazamaji wa Suma Media, karibu kwenye mbilinge mbilinge za kimichezo, na hapa tuko nje ya uwanja wa Airtel Stadium ambao majira ya saa 10 kwa saa za Afrika Mashariki na Kati, mchezo baina ya Simba Sport Club na Singida Black Star unaenda kupigwa hapo kwenye uwanja. Tuko nje ya uwanja na hali ya uwanja hivi sasa kama unavyoiona, watu wakizidi kusogea sogea, maanake huko ni nje ya mji. Niko na Mlete Mzungu, kwema?
Kwema kwema, safi salama. Tumewasili salama toka jana, tumeanza safari kutoka Dar toka juzi. Tunashukuru Mungu tumefika salama jana na leo asubuhi tumeshalala. Leo asubuhi tuko hapa uwanjani tunasubiri kabumbu lianze kupigwa saa 10 kamili.
Tuanze hapa Mlete Mzungu, kuelekea mchezo wa Singida dhidi ya Simba Sport Club. Kumbuka kuna mambo mengi sana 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 nje ya uwanja. Inasemekana kuwa Singida kuna kitu ameahidiwa.
Singida kuna kitu wameahidiwa na hiyo taarifa tunayo na toka jana hapa kama unavyoelewa kulikuwa kuna vurugu za hapa na pale lakini sio mbaya. Mambo yote hayo makomando wetu wa Simba wamekabiliana nao vizuri kabisa na tumeamka salama pamoja, wameahidiwa. Unajua Singida sio sasa hivi kuahidiwa ahidiwa. Huwa wakikutana na Simba wanaahidiwa mambo mengi. Na sisi tumesema hivi, Singida tunawajua, Singida tumewazoea, hata waahidiwe ndege leo hapa watapasuka na pointi tatu wataziacha.
Wanasema Singida leo wana hasira na jambo lao hapa, wanasema wenyewe hawazungumzi mengi, mtakuja uwanjani Airtel Stadium.
Na sisi ndo tumefika toka jana, wao wasizungumze, wazungumze, lakini sisi tumetoka Dar kwa ajili yao. Simba Sports Club tuna timu bora, tuna wachezaji bora, tuna viongozi bora. Tumekuja hapa kwa ajili ya kuchukua point tatu. Hatujui, hatufahamu, hatuelewi hata kama waadiwe ndege hapa point tatu leo wataziacha.
Mlete Mzungu, kuna maneno yanasemekana kuwa upande wa pili wanatia mkono kwenye hii mechi.
Sisi tunajua Singida ni ndugu zao na Yanga, na hapa hatuchezi na Singida peke yake. Tunacheza Singida pamoja na Yanga. Na sisi tutawafunga wote wawili, Yanga na Singida, mtu na ndugu yake. Kwa hiyo tumeshazungumza kwamba hapa wafanye wafanyavyo, leo tutamfunga Singida pamoja na Yanga. Na tukishawafunga tukipata point tatu hapa, hizo pointi tunawagawanya, tunazikata katikati, nusu tutawapa Yanga, nusu tutawapa Singida. Sababu ni wako pamoja.
Kumbe wako pamoja.
Walipokuja kucheza Yanga na Singida ukuona vurugu namna hii. Lakini hawa wanapocheza Singida na Simba wanaungana Singida na Yanga kuleta figisu figisu ili tupoteze. Sasa sisi tunawaambia Singida tumekuja tuko kamili, vurugu zao zote tunakabiliana nazo na hawa hawatufungi na tutaondoka na point tatu.
Kuna video moja inatambaa sana usiku wa kuamkia leo kwa Simba Sport Club walionekana kama mambo fulani hivyo anafanya, na afisa habari wa Young Africans kupitia peji yake akasema, akapost ile video akasema hawa tulishawazoea.
Hata kiposti kama unaona hata Zanzibar ishaongea sana kipindi tunacheza nao. Matokeo yake wakashindwa kutufunga, tukatoka nao suluhu. Pamoja tulishinda na goli likakataliwa. Na hili anaongea sababu ni ndugu zao, ni lazima aongee. Kwa hiyo mwache aongee, mwisho wa siku dakika 90 sisi tutashinda na tutachukua point tatu.
Ni kweli kuna namna, kuna situation imetokea hapa ya Young Africans anaenda kucheza na Tanzania Prison. Tanzania Prison walikuwa wako Arusha, ila mchezo ukahamishwa. Imezua mjadala mkubwa sana Lete Mzungu mitandaoni. Kuna baadhi ya watu wanasema kuwa Young Africans ana meno sana kuzidi waendeshaji wa ligi.
Hilo linajulikana sababu unapompangia mtu aende Arusha, ukamtoa mtu kaomba uwanja aende Tabora, Tabora tena unambadilishia arudi Dodoma. Sasa na Prison washafika paka Tabora. Alafu tena unakuja kutoa barua mchana unaambia bwana uwanja unatakiwa uchezwe Dodoma. Hiyo sio sawa. Hawajawatendea haki Dodoma Jiji. Na bodi ya ligi inatakiwa waangalie wale watu wanasafiri kwa gharama. Unawatoa kule tena unawarudisha huku. Yaani unawaumbisha. Unajua hicho kitu katika masuala ya mipira inabidi tuache vitu kama hivyo. Vitu unatakiwa umpangie mtu hii sawa, mtu ajitayarishe aende, asiende. Kwa hiyo inaonekana hata Yanga walikuwa wanalitambua hiyo, ndio maana wao hawakutangulia kule. Kwa hiyo hiyo wanawasumbua watu. Kwa hiyo inaonekana kweli wana meno bodi ya ligi.
Kuna namna hivi watu wakaenda mbali kama watu wanarahisishiwa ubingwa Lete Mzungu.
Au ubingwa hata warahisishiwe vipi? Sisi sasa hivi tunauma meno. Bantu tu bantu tunasema ubingwa safari hii Simba tunautaka.
Ubingwa safari hii
Simba tunautaka.
Shukrani sana.
Asante.